Naam, hujambo popote ulipo mpenzi mtazamaji, na karibu kwenye vidokezo vya Dira ya Tandao. Jina langu ni Anthony Elam. Aliyekuwa mkurugenzi wa KVDA na washukiwa wengine 7 wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma za ufujaji wa mabilioni ya fedha katika mradi wa mabwawa ya Arror na Kimwarer. Mwendeshaji mashtaka anayewakilisha serikali katika kesi hiyo, Taib Ali Taib, ameomba mahakama kuidhinisha kutiwa mbaroni kwa mwekezaji kutoka Italia, Paolo Porcelli.
And get away with such behavior. But they believe that they can come to our country, rip off our people, conduct themselves against the law, and refuse to appear before this court. And do you know why, Your Honor? They believe nothing will come out of it. They believe this in the deepest recesses of their hearts, that nothing will happen. They can break the law and they can get away with it contemptuously. Don't allow them to do that, Your Honor. Finally, Your Honor, if the applicant is interested in the hearing of this application, today is not the day that was set aside for this application. We should be given adequate time to prepare our response to this application. A date should be given for the hearing of this application if they insist, and the Honorable Court will make its ruling based on the submissions made by the parties. But today was a day for plea taking. And for those who have absented to themselves from this court a second time, we strongly urge the court to issue the warrants for their arrest and production without any hesitation whatsoever. Thank you.
Wakati huo huo, gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, mkewe na washukiwa wengine 6 pia wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma za ufisadi wa pesa za kaunti shilingi milioni 588.
That is a question of interpretation or the understanding.
Yes.
Because when you said, despite there being 11 counts, this only face one count, that is count 5, which actually is an offense based on the sin of omission. They are not said to have received any money or transacted with any cash.
That is what I said.
Yes.
Precisely, Your Honor. So their acts were prejudicial. And therefore, Your Honor, in our view,
Yes.
they are serious.
Yes.
Further, Your Honor, there are charges relating to money laundering. And this I submit in reply to the submissions by my learned friend, Mr. Swaka. This is where I believe it's the husband and wife. Testimony.
Na naibu wa rais Daktari William Ruto amewaomba wanasiasa kukoma kuingiza siasa katika suala zima la vita dhidi ya ufisadi. Ruto amesema kuna taasisi ambazo zimepewa jukumu la kupambana na ufisadi na hiyo ziheshimiwe.
Kama wewe sio shahidi, wewe sio mtu ya kusaidia kwa upelelezi ama uchunguzi, wewe sio wakili wa aina yoyote, wewe sio hakimu kule kotini. Sasa mambo ya ufisadi unaenda kutangaza kwa baraza, kwa mazishi, Ikusaidie na nini? Wewe fanya kazi yako ambayo umepatiwa. Kisha hiyo kazi ya kupigana na ufisadi, kwa sababu ndio tumeamua kama serikali ya Jubilee itekelezwe na wale wenye ujuzi na wale wamepatiwa uwezo huo na katiba na sheria ya Kenya.
Wakazi wa Nyamataro, Kitutu Chache, Kisii Kusini, kaunti ya Kisii wameandamana huku wakilalamikia barabara mbovu katika eneo hilo.
Wakatengeneza barabara kutoka Bosoto mpaka Nyakoe, wakafikisha Nyamataro town center, wakabomoa barabara. Vumbi imetusumbua. Governor Ongwae has not done anything concerning this road. Kitu wanataka tu tukate leseni ya biashara, lakini hajali maisha yetu kiafya.
Na vyama vikuu nchini sasa vimewaonya wawakilishi wadi katika mabunge za kaunti dhidi ya kupitisha mswada wa punguza mzigo ambao umependekezwa na chama cha Third Way Alliance. Vyama vya Wiper, ODM na Jubilee ni miongoni mwa wanaopinga mapendekezo yaliyomo katika mswada huo ambao sasa umeelekezwa katika mabunge za kaunti kujadiliwa.
Where was the consultation and the public participation, which is a requirement of the Constitution itself?
Msisikie mambo mengine ati wengine anasema ati hiyo punguza mzigo, si punguza punda. Hiyo wakati yake bado haijakuja.
Wewe jaribu kupitisha hiyo mswada ikikuja hii bunge la Garissa, alafu wewe tutapambana na wewe.
Still struggling with the national debt, which is right now at about 6 trillion Kenya shillings.
The bill in its current form is poison offered in a golden chalice.
If Ekuru Aukot would like to save that initiative, then he should start negotiating with the political class.
Na kimataifa, watu wanne wameuawa huku 15 wakiuguza majeraha baada ya kushambuliwa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana katika hafla za kila mwaka ya chakula California Food Festival kaskazini mwa California. Mkuu wa polisi wa Gilroy Scott Smith amesema mshukiwa mmoja ni miongoni mwa waliouawa na kusema kwamba uchunguzi unaendelea kumtafuta mshukiwa wa pili. Itakumbuka kwamba shambulio hilo lilitokea katika hafla ya siku tatu ambayo huwaleta pamoja zaidi ya watu 10,000.
This is one of those press conferences you never want to have to give in your community. And it's sort of a nightmare that you hope you never have to live in reality, but unfortunately we find ourselves in the circumstances where we have to live this today. I'm going to give you some brief information with the information that I have right now. We have literally dozens of officers working on this as we speak. So a lot more information will be coming to light throughout the evening and into the morning tomorrow. And as we have additional information to share, we'll push out through our social media platforms, and we'll set up another press conference so that we can share that information with you. This incident tonight started at about 5:41 p.m. There were reports of shooting on the north side of the Garlic Festival area. Officers were in that area and engaged the suspect in less than a minute. The suspect was shot and killed. It appears as if though they had come into the festival via the creek, which borders a parking area, and they used some sort of a tool to cut through the fence to be able to gain access through the secure fence line. And that's how they got into the festival area itself. We have one suspect we know that is down. We have some witnesses reporting that there may have been a second suspect, but we don't know if that suspect was engaged in any shooting or whether they may have been in some sort of a support role for the person that we have accounted for. We have at least 15 people injured. We have 4 fatalities that we know of, including the suspect.
Na katika michezo, mtazamaji, Harambee Stars ilitoka sare ya 0-0 dhidi ya Taifa Stars ya Tanzania katika awamu ya kwanza ya michuano ya kufuzu kwenye kombe la CHAN 2020 iliyochezwa katika uwanja wa kitaifa wa Dar es Salaam siku ya Jumapili. Stars hao wameratibiwa kumenyana tena wikendi ijayo katika uwanja wa Kasarani awamu ya pili, na rais wa FKF Nick Mwendwa akiwa ameweka rasmi kwamba kiingilio itakuwa ni shilingi 100 pekee yake.
Player jersey number 9, Salim Aiyee.
Na mtazamaji, sina budi ila kufika kikomo, lakini usikose kuungana naye mwenzangu Faith Chepchirchir mwendo wa saa 3 katika Dira ya saa 3, Dira ya Tandao. Kufikia hapo, mimi naitwa Anthony Elam, wakati mwema.